Karibu katika udondozi wa vichwa vya habari za michezo, na kwa kuanza kabisa niko na magazeti yangu 14 ya michezo ambayo ni gazeti la Jamhuri, gazeti la Uelekeo, gazeti la Tanzania Yetu, gazeti la Dira ya Mtanzania, Mwanahabari, Wamachinga, Taifa Tanzania, Jamvi la Habari, Zanzibar Leo, Majira, Uhuru, Mwanaspoti, Habari Leo pamoja na Nipashe. Kwa kwanza tunaanza na gazeti la Habari Leo. Kwanza kabisa tunaanza na hiki kichwa kinachosema Stars Morocco ni kisasi. Waogeleaji Tanzania waenda Rwanda. Walioshinda tuzo Zambia wapongezwa. Gamondi awaonya wachezaji wake. Uongozi Simba wawatuliza mashabiki. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Tunaingia katika gazeti la Nipashe Michezo ambao wao wanakuambia Gavi majanga Hispania. Simba yatoa sababu kuchelewa kupata kocha. Stars Morocco ni ushindi tu leo. Makocha wote watamba, wachezaji wasema ni raha kucheza na timu kubwa, lakini tunalo gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gavi pigo Barcelona. Rais Mwinyi aahidi kuboresha miundombinu ya michezo Zanzibar. Nafasi inayoshika Taifa Stars katika kundi E ni nafasi ya pili. Harmonize apokewa da kifalme. Wanaume vitani. Taifa Stars yapania kuifunga Morocco. Kocha Manula washusha tambo. Mastaa England wampa pressure kocha Southgate. Gazeti lingine nilonalo muda huu ni Mwana Spoti. Kocha mpya aiwai Asek Fili Ngoma Fresh Simba. Yanga akili mingi. Diarra Aziz Ki watajwa kuwaduaza wa Algeria. Turudie 3-1 leo. Mastaa Ulaya wapata tuhuma nzito Afrika. Pazi yaanza mambo Sauzi. Mahakama yampa Mwakinyo siku 21. Gazeti lingine tulilonalo la michezo ni Zanzibar Leo. Dr. Mwinyi awaalika Ikulu Karume Boys. Yanga kutambulisha jezi za kimataifa. Taifa Stars kuikabili Morocco leo. Everton FC new update ni katika kuelekea hiyo michuano yao huko kunako katika taifa la England. Kwa nini Everton wapunguziwa pointi 10 ligi kuu England? Hilo ni swali. Majira michezo, Dr. Mwinyi aikaribisha Karume Boys Ikulu. Tanzania, mechi itakuwa ni saa 10 usiku, uwanja ni Benjamin Mkapa. Stars Morocco jasho na damu leo kwa Mkapa. Wachezaji waapa kufia uwanjani, wawaita mashabiki kwa wingi. Gazeti lingine tulilonalo ni gazeti la Jamvi la Habari. Azam FC yaichapa JKU 3-1 Chamazi. Ni katika mechi ya kirafiki kujiweka sawa kwa michezo ya ligi kuu. Jezi ya Lionel Messi kuuzwa mabilioni ya shilingi. Simba yahamisha kambi kwa radhi jaidi. Swahili Kid ya Divoice ya kimbiza Boomplay. Gazeti tulionalo lingine ni Wamachinga ambalo anasema Stars kuchanga karata kombe la dunia kukipiga na Morocco leo. Winga mkongomani kunukia Yanga dirisha dogo. Tanzanite yatupwa nje kufuzu kombe la dunia wanawake under 20. Gazeti la michezo la Taifa Tanzania, mahakama yampa siku 21 bondia Mwakinyo kujibu hoja za madai. Wakili wa Mwakinyo na wakili wa PAP Promotion kutafuta usuluhishi nje ya mahakama. Juma Shabani afunguka kilichomfanya akose timu. Uongozi wa Simba upo chimbo kujadili kocha gani wamlete. Gazeti la michezo la Dira ya Tanzania michezo, Stars waahidi kumchinja Mwarabu leo. Wamshukuru Rais Samia kwa Kununua tiketi zote za mzunguko. Kamati ya tuzo ya mziki TMA yatangazwa P-Funk ndani. Gazeti lingine la michezo ni gazeti la Mwanahabari. Taifa Stars kuunguruma kwa Mkapa leo. Simba Yanga kumekucha makundi ligi ya mabingwa Afrika. Gazeti lingine la michezo tulilonalo ni gazeti la Uelekeo Sport, ambapo Taifa Stars mguu sawa, nataka kiatu cha dhahabu, Clara asema. Lukaku aweka rekodi yake. Lupaso yawa kivutio Afrika. Pazi waanza kampeni leo. Gazeti lingine la michezo tulilonalo ni gazeti la Tanzania Yetu. Kevin Phillips avitoa udenda vilabu Uingereza. Man United ya ajili mkaguzi wa vipaji. De Gea akataa mkataba wa pound 500,000. Kila laheri Taifa Stars dhidi ya Morocco leo. Azam yajipima na JKU. Gazeti lingine la michezo ni gazeti la Jamhuri. WCB mwanzo au mwisho wa Divoice. Taifa Stars kurudia ya 2013. Simba Yanga mtego CAF. Gazeti ambayo tulikuwa nayo siku ya leo ni magazeti hayo 14 ya michezo. Mpaka kufika hapo niseme tu imetosha.
Na endelea kusubscribe channel yetu ya Sultani Uwezo.